Yes, ebana, mambo vipi kama kawa? Hii ni Epic TV. Leo tarehe 14 mwezi wa pili, Epic Show tunakusogezea ama tunakuunganisha na HKS, hakuna kama sisi. Wanafanya tour ya matembezi kutoka mjini Mafinga mpaka kuingia vijijini. Pia tumeshikwa mkono na Kingstone Lodge iliyoko mjini Mafinga. Unaweza kupata huduma ya maradhi, chakula pamoja na vinywaji. Kila Ijumaa tuna karaoke pale, unaweza ukafika kuenjoy na kufurahi. Naitwa Hassan Mbarak, unaweza ukanipata Facebook kwa kuandika Hassan Mbarak. Chao.
Kwa majina halisi natambulika kama Marcelino Minga, lakini kuna majina ambayo natambulika kisanii kwa sababu mimi pia nafanya sanaa ya muziki. Natambulika kama PYMC au wengi wanapenda kuniita Mr Presenter. Leo hii nimeungana na wenzangu pamoja HKS, Epic Media, tukiungana pamoja katika safari yetu hii. Hii safari tumependa kuipa jina la Crazy Safari, tukimaanisha kwamba ni safari ambayo inahusisha mazingira ya halisi ambayo kama mnavyoona tunazungukwa na mazingira ambayo ni halisi kabisa. Kuna vitindi ambavyo ni alimaarufu sana hususan mkoa wa Iringa, wilaya ya Mufindi, Mafinga. Tunazungukwa sana na vitindi ambavyo vinazalisha kinywaji cha asili cha Ulanzi ambacho ni maarufu. Nadhani tutakapoelekea huko mbele nadhani tutakiona, kwa sababu safari yetu hii inahusisha mazingira halisi pamoja na kutembelea mazingira ili tuweze kujifunza zaidi, kwa sababu mazingira saizi yanavyozidi kwenda na muda ambavyo unazidi kwenda, watu wanazidi kupoteza uhalisia. Tunasema beauty is nature. Ciao.
Yanaliwa? Ni matunda gani?
Sijui jina lake, lakini siona kama hivi inaelekea kuiva. Ikiiva inakuwa ni Ile
Inakuwa nyeusi. Liko wapi? Limeanza hivi.
Ili linalika kabisa.
Hebu litoe ule. Unameza kabisa. Hebu tuviona vipeke. Tema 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 vipeke. Nimekula. Ila umemeza.
Hili hapa, hili hapa, hili hapa,
Nipe kwanza hilo nile mimi.
Hili kule. Hilo ili jeusi.
Liko wapi? Aha. Unameza kabisa. Vipeke natema. Hebu tuviona vipeke. Tema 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 vipeke.
Nimekula.
Ila umemeza.
Hili hapa, hili hapa,
Nipe kwanza hilo nile mimi.
Hili kule. Hilo ili jeusi.
Liko wapi? Aha.
Ebana, baada ya safari kuwa ndefu, jua kuwa kali, timu nzima iliyoongozana na HKS Epic TV leo wakaamua, au muda huu hapa wakaamua kuenda kujipumzisha kidogo, kama unavyoona kule chini wakiwa wanachezea maji, wanapata mandhari fulani za kiasili, pia ni nzuri sana kwao na kuweza kugain vitu tofauti tofauti kama unavyoona pale.
Yeah. Over weapon.
Oa, nasikia huko mjini ambako sisi hatupo kuna Valentine. Kweli? Turudi itakuwa shamaliza au bado itakuwa inaendelea? Sio itakuwa inaendelea, sio itakuwepo. Hamna, inaweza ikawa imeisha.
Lakini si ndio moja kama hivi tunasherehekea hapa.
Valentine imeisha usiku saa 6. Ah.
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me
Kama unavyoona timu ya HKS inazidi kusogea mbele, na huku mbele tumeambiwa tunakaribia kufika kwa mwenyeji wetu ambaye anaelewa msitu uliko, mazingira huku yote yalivyo.
Ndo atakaye kwenda kutuongoza na kutupa instruction tufanye nini, tufanye nini au mpaka tufike salama huko. Kama unavyoona timu inazidi kwenda na sisi pia ndo tunazidi kusogea. HKS, usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube.
Hodi. Yes. Bwana, tunashukuru sana. Habari ya hapa.
Bwana, yeah, bana, kama unavyoona tumefika hapa kwa mwenyeji wetu, kama unavyomuona. Habari yako ndugu yangu? Habari hapa. Huyu ndo mwenyeji wetu ambaye atakwenda kutuonesha huu msitu ulipo na pia tutaenda kupiga naye story.
Salimia, salimia, salimia taki. Salimia hapo. Sio unaangalia simu, una data na simu ya style.
KDizo TV. Hii ni kwa wachache sana. Hii ni kwa wachache sana vijana kama hawa kuimba nyimbo za Kilugha.
Yes.
Wakati huo vijana wengi wanapenda sana umjini mwingi. Kwamba hata kuimba hizi nyimbo wanakuwa hawawezi, ni kitu tofauti sana.
Yeah.
Karibu hakuna kama sisi mzee. Tia tena, tia tena.
Mimi na swali langu moja nataka niulize. Ya, naona hii Crazy Safari watu wengi tumehudhuria. Na idadi tuliopo hapa sio watu wachache. Lakini je, swali ni je, kwa kila mmoja wetu tupo wanaume watupu, je, mademu zenu mmewacha kwenu au mmewaambia nini?
Lugha.
Nataka mmoja baada ya mwingine.
Lugha kidogo lugha.
Inaongea Kirundi au niongee hivyo hivyo. Imeenda limeeleweka.
Dada zetu.
Tumekuelewa. Twende.
Mmoja mmoja nitamuuliza hilo swali kwamba wewe hauna mtu yoyote ambaye upo naye kwenye mahusiano ambaye leo ilitakiwa msherekee kinamna yoyote, lakini wewe umekuja kusherekea pamoja na sisi, au kila mmoja wetu aliyopo hapa, je, ameacha kitu gani kwa mpenzi wake au mtu wake wa karibu ambaye leo ilikuwa ni siku ya kusherekea naye?
Mimi kiupande wangu,
Wewe kwako, tunaanza na wewe.
Valentine yangu nimeamua kuidedicate kwa rafiki zangu.
Yeah.
Watu ambao tuko pamoja kwenye hustling za kila siku.
Ndio.
Ambao kwa namna moja ama nyingine ndo wanasababisha mambo yote yanaenda.
Ndio. Sawa sawa.
Maniga wangu au sio wanangu wa ukweli.
Ndio. Lakini pia sawa sawa, asante, nimekuelewa fresh.
Okay.
Lakini pia kwa ninavyotambua vijana sasa hivi na umri ambao tupo nao, pia utandawazi unachangia. Je, utakuwa nafahamu huwezi ukakosa mpenzi, usinidanganye mbele za kamera.
Okay.
Usinidanganye, utakuwa unamkosea hata yeye pia.
Okay.
Je, ni namna gani ambayo umeichukua wewe ambao unahisi leo atakuwa free, kwa sababu anaweza kafikiria kwamba labda mpenzi wangu yupo mbali, pengine kinamna moja nyingine, labda yupo na mtu mwingine wana spend. Wapo kwenye busati.
Lakini kama vipi unasikia?
Ano, kwa sasa hivi nazungumzia kwa muda huu sasa hivi yani. Kwa sababu siku ya leo ni watu wengi wanaitumia kuwa pamoja, na kule kuwa pamoja watu wengi wanadhania kwamba ndio kusherehekea kwenyewe.
Yeah.
Hata ukitizama kwenye mitandao watu wanataka kupiga picha za pamoja.
Sasa hiyo watu unajua nini? Hiyo kwa sababu watu wanaikosea kuidefine. Kama mwanzo ambavyo jamaa amesema, Valentine Day sio lazima wewe na mpenzi wako. Unaweza kuidedicate hata kwa rafiki yako, mzazi wako, mama yako, babako.
Yes sir. Sawa sawa.
Umeshanielewa?
Umejitetea vipi baba nyumbani?
Bwana, mimi naamini kwamba mpenzi wangu kila siku tunapendana, au sio bwana?
Sawa sawa kabisa.
Ilikuwa siku kama leo.
Ndio.
Sawa, ilikuwa tuazimishe labda kitu fulani kwamba tunapendana.
Ndio ndio. Yeah.
Lakini mimi naamini kukutana na wanangu, yeye mwenyewe kwanza anaelewa kabisa.
Ndio.
Bwana, mpenzi wangu yupo ameenda kukutana na wanaye, au sio bwana?
Ndio.
Lakini yeye mwenyewe ana amani zote.
Asante. Hivi uone kinamna moja au nyingine unakuwa kama unamkosea au pengine atajisikia vibaya kwa sababu leo nafikiri huko watu sasa hivi wapo kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, Instagram.
Naomba kulijibu.
Yeah.
Naomba kulijibu. Kwa wale wapenzi ambao wanafanya mapenzi ya ukweli, kila siku ni Valentine.
Yeah. Yeah, yeah.
Sure. Sio. Alafu sasa cha maajabu wao ndio wanaweza wakaspend siku ya Valentine kufanya shughuli nyingine wakaachana na
Ndio.
Nyingine yani zozote.
mapenzi. So hivyo kwa watu wenye mahusiano ya ukweli wanapendana kweli, Valentine sio kitu kwao.
Yeah, yeah. Pia safari hii Crazy Safari haijatenga wasanii wakiwemo tasnia ya Bongo Flava, muziki wa kizazi kipya. Tunaye mwanamuziki mmoja wa kizazi kipya, unaweza kujitambulisha fasta fasta, unaitwa nani?
Naitwa Danto Music.
Yeah. Siku ya leo unaichukuliaje ikiwa imeambatana na sikukuu ya wapendanao ambao inafahamika?
Zaidi maarufu kama Valentine Day. Wewe kama wewe umekuja kushiriki pamoja na sisi Crazy Safari, mpenzi wako umemwacha katika mazingira gani?
Haikuwa ngumu sana kumwelekeza kitu kama hiki, but alitamani sana kuja, sema kuna baadhi ya mambo yameingiliana kwa hivyo, japo haikuwa ngumu sana kumwelekeza. Mimi fresh imeisha.
Lakini pia katika tasnia ya utangazaji hatujamsahau mtu mmoja anaitwa H Planet Man the King kutoka H Planet Voice Online.
Yep.
Pia tunaye hapa. Vipi brother?
Kama kawa.
Unajisikiaje kuwepo mazingira kama haya?
Kwanza leo najisikia fresh kuliko siku nyingine kwa sababu nimetoka out.
Yo. Yes. Yeah. Yo.
Yaani kuna upepo fulani hivi naupata huko mzuri sana.
Okay, sawa. Unajua siku ya Valentine wengi imegeuka kama kasumba yo.
Yeah.
Hiyo kasumba inamaanisha kwamba inasemekana kwamba siku ya leo watu wengi wanaichukulia kuspendi na wapenzi wao. Leo wewe umekuja huku, mpenzi wako umemwacha katika mazingira gani mzee? Au hauna mpenzi?
Niko single.
Yo.
Niko single.
Okay. Crazy Safari tunaendelea, tumefika mazingira ambapo huduma za kijamii na watu, mazingira ya watu wanaishi kabisa. Tumekutana na dada. Dada, samani, unaitwa nani dada yetu?
Theodora Sanga.
Ndio, hapa unaweza ukatambulisha hapa mazingira tuliopo yanafahamika kwa jina gani?
Mafinga Itamba.
Tumefika mazingira ya Itamba ambapo huduma mbalimbali za kijamii zinatolewa. Dada, hapa pengine unaweza ukatuambia ni shughuli gani ambayo inafanyika mara nyingi?
Shughuli biashara au
Ndio, biashara au shughuli gani? Dada anatuambia kuna biashara. Shout out, inatosha.
nyanya, tunauza nyanya, ulanzi, pombe, vitu vingi tu.
Pombe gani ambayo inapatikana sana mazingira ambayo inapatikana kwa bei rahisi zaidi?
Kiambule
Kiambue. Kiambue kinapatikana kwa shilingi ngapi?
500 lita.
500 lita. Lakini pia nasikia kuna ulanzi mwingi sana, ni kweli? Ulanzi ni bei gani kwa muda huu?
Lita saizi kwa sababu mwingi 250.
Ndio. 250. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 1000 unapata lita 4. Ambapo kwa debe moja unapata kwa shilingi ngapi sasa?
2500.
2500 unapata debe. Mtazamaji, Crazy Safari kweli imekuwa Crazy Safari kwamba unaambiwa maeneo haya kinywaji aina ya ulanzi unakipata kwa shilingi 2500 tu, unapata debe moja la lita 20 kama kutokana na dada anavyotueleza hapo. Asante sana sister.
Haya, asante.
E bana, tumefika Itamba ambacho kijiji kipo Mafinga, na hapa tumefika kwa mwenyeji wetu, watu wanapumzika kama unavyoona. Tunataka kupata maji kidogo na kuvuta pumzi ili kuendelea na safari yetu. Safari yetu haijaishia hapo, bado tuna safari ndefu sana. Tuendelee kuwa pamoja.
Huu ndo ulanzi ambao tunagema, tunaanza kuvundika kwanza, tunachonga mbeta, kisha vundama, tunakia mbeta, kisha toka kuwekea mbeta unakaa kama siku 4, kisha kaa kama siku 4 tunaanza kupunga. Kupunga maana yake ni kutoa kwenye mbeta kuweka kwenye chombo chochote cha plastiki, iwe lita 10, lita 5. Baadaye unaenda unachujwa, tunaendelea kunywa.
Sawa sawa. Okay. Labda kwa mtu mzima kama wewe, labda anaweza kulewa kuanzia lita ngapi kwa ule ulanzi ambao uko fresh, yani ndio umegemwa?
Yaani kwa mtu mzima kabisa kulewa ulanzi kuanzia lita 2 kuendelea juu.
Okay. Labda na kwa huku vijijini vipi, watoto wanakunywa ulanzi, mnawaruhusu au?
Hapana, tuwaruhusu watoto kunywa ulanzi kwa sababu wanasoma.
Okay. Okay, pengine labda watu wanaelezeaje pombe zingine za dukani? Wanawezaje kutofautisha kati ya ulanzi ambao ni asilia na pombe za dukani? Watu huwa wanazungumzia na wanafahamu kwamba pombe za dukani hazitakiwi au huwa wanaona kawaida?
Unajua pombe za dukani walio wengi hawana ule uwezo kwanza wa kuzipata, na ndio maana wanatumia pombe za asili.
Okay. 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 Labda wewe ungemshauri mtu ambaye anatumia pombe, ungemshauri atumie pombe ya kienyeji au pombe ya dukani? Kwa wewe unavyoona.
Kwa mimi ninavyoona, ili kuepusha gharama na nini, bora akatumia tu ulanzi.
Sawa sawa. Okay. Na kwa wale watu ambao wanapenda ulanzi sio kwa sababu ni walevi, ila wanapenda vitu halisia zaidi, au unawazungumziaje?
Ndio. Sio kuna kwamba eti mtu anayependa ulanzi kwamba eti vitu bia, kwa mfano bia apende, anapenda, isipokuwa anataka kitu original halisia yake yani.
Sawa sawa. Okay, asante sana.
Asante.
Sasa mzee, kwa mfano kama sisi vijana, unaona kama tulivyo hapa tumejikusanya. Tumeamua leo kufanya kitu cha tofauti kidogo, kuja kuona mazingira tofauti na nyumbani. Sisi watoto wa mjini Tupo kila siku tunakutana na bodaboda. Yaani sasa tumekuja huko kidogo tuone mazingira tofauti na nyie huku mnaishije.
Hivyo
Unaweza ukatuambia nini sisi vijana kama sisi ambao tumefanya kitu kama hiki?
Nani sie? Asi wazee wenu tumezoea maisha ya kuweza kuishi sehemu kama hizi.
Ndio. Ndio.
Zamani na sisi tulikuwa tunaishi mjini kama hivi.
Okay.
Lakini sasa tumeamua kukaa pembeni ya mji ili kuepukana na hizo karaha za vijana mjini.
Sawa sawa. Kweli kweli.
Ndio maana tumechama kidogo.
Sawa sawa.
Unajua watu wanavyoishi mjini na watu wanavyoishi maeneo kama haya kijijini ni tofauti. Na kuna manufaa tofauti tofauti.
Sawa.
Mtu ambaye anaishi mjini ambaye hana kazi na mtu ambaye anaishi kijijini ambaye naye pia hivyo hivyo, yaani anaishi tu na hana kazi, ni upi ambaye yani unamuona kwamba labda anaweza akatoboa?
Akawa bora nafuu.
Nafuu.
Nafuu kijijini.
Kwa sababu gani?
Sawa sawa.
Kwa sababu yeye anaweza kalima kabustani, akapata akafuga kuku, kajipatia kipato.
Kipato.
Kanyama hana hela ya buchani, akakamata kuku kachinja aka kitoweo tayari.
Yaani anaishi kidoni afu kijijini.
Lakini sio mjini bana. Ukikosa hela kweli umekosa kweli kweli.
Kosa mjini akili.
Pale utumie sasa umri kama wa kwangu.
Ndio.
Vijana mtutumia akili.
Sasa
Je, umri wangu nitatumia akili gani mjini?
kama kwa
Huwezi.
Hamna.
wakati, kwa umri wangu mimi hapa au umri wa si vijana wote hapa tunavyotuona, katika umri wako wewe ulikuwaje? Yaani ulikuwa mjini, ulikuwa wapi?
Nilikuwa mjini sana.
Ulikuwa unafanya mishe gani?
Yaani tatizo kwamba mimi nilikuwa mtumishi.
Ndio.
Nilikuwa mtumishi pale Sawili.
Piwa, naomba soda yangu.
Sawili.
Miaka yangu yote nimefanya Sawili pale, kiwanda cha mbao. Lakini nikiwa nimefanya kazi pale mjini, nilikuwa na plani kwamba je, nitakapostaafu nitakuwa wapi?
Ndio. Utakuwa na malengo gani?
Ndio.
Nitakuwa wapi? Mimi na nyumba zangu mjini.
Yes. Kabisa.
Lakini mimi nimeamua kukaa huku.
Kijijini. Uliona fursa gani baada ya kustaafu, kwamba kwa sababu bado una nyumba mjini na ulikuwa una uwezo wa kukaa mjini, si ndio?
Na uwezo mpaka sasa.
Hata saa hizi unaweza. Sasa ni kipi ulikiona au fursa gani uliona kwamba hizi nyumba ngoja niziache nije huku kutafuta au nije mjini kijijini labda nitulize akili yangu? Yaani fursa gani wewe uliona?
Huku ni kwamba wakati nilikuwa nawekeza kununua maeneo.
Sawa sawa.
Hata hebu nyinyi wajukuu zangu nasema mnafanya kazi bado vijana. Mjaribu kujiwekeza eneo, nunua eneo, weka. Kipato kija kuingia kwa kazi zenu unazofanya imekwisha, unakuja unatulia.
Sawa sawa.
Tulia vizuri. Na babu yenu ndivyo fanya mimi.
Sawa sawa.
Sasa nimekuja nimetulia vizuri, nafuga mifugo yangu safi na vijana wangu hawa. Ha? Kwa vizuri.
Ndio mzee. Safari yetu sisi kubwa yani lengo kubwa ya safari yetu sisi ilikuwa ni kuangalia mazingira. Labda mzee unaweza ukaniambia kuna utofauti gani ambao upo kwa sasa na kipindi enzi hizo wewe kijana wa kimazingira zaidi, yani kuhusu mazingira ni vitu gani ambavyo unaviona?
Aha. Sasa hivi kuna utofauti.
Ndio.
Enzi hizo sisi tunapokuwa tulikuwa vijana kweli kweli.
Ndio.
Lakini mambo ya nini, mambo fanya nini, hip hop nini?
Tandawazi.
Hizi zilikuwa hazipo. Hata hizi simu za mkononi zilikuwa hazipo. Tumekuja kuzipata baadaye, sasa hivi sio muda mrefu.
Miaka ya 90 na kitu.
Bwana. Kwa hiyo sisi, mimi mambo ya mjini sio mengi. Mimi nilizaliwa Iringa mjini, pale barabara mbili, stendi pale kwa hapa.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Ndio nilipozaliwa.
Ndio.
Stendi.
Kumbe mjini kabisa.
Barabara mbili pale.
Ndio.
Nimezaliwa mimi pale.
Hapa wanapaita nani, mashine tatu au baba mbili.
Barabara mbili. Sasa hivi zinapopaki nani ice za kwenda wapi huku chini?
Pale. Stendi pale kwa chini hapa.
Yeah, ndio.
Huku kwa chini.
Barabara mbili.
Ndio nimezaliwa mimi pale.
Hey.
Wewe nasema ukienda mashine tatu kuna kijana wangu yuko pale anauza samaki fresh hapo wabichi.
Bwana kwaje? Naam. Kwa nini? Eh?
Ukimwita eti kuna chatanda hapa atakwambia ni.